Wasanii waongo sana siku hizi yani.
Ah, uko maeneo gani sasa?
Mimi nimesimama barabarani kabisa hapa.
Hapo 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 anteni.
Yaani kwenye antena hapa, yani ukiangalia antena kwenye daraja kubwa hapa, yani ili kubwa kabisa hapa, ili kubwa daraja ile kwenye nyama maneno yake ndio nimesimama.
Ah, poa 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 poa.
Sasa ushako wapi? Maana ushatukunja sana.
Unioni
Kwani nakuonea wapi sasa?
kwa mbele
Kwa mbele wapi?
huku barabarani huku mbele huku.
Ah, nimevalia nguo gani kama unaniona?
Ah, sio kwako umevalia hela. Wewe umesema uko barabarani, mimi wewe ndio unaambia umevaa nguo gani?
Si unaona?
Maana mimi kwa
Upo barabarani umeshaniona au hujaniona? Kiongozi.
Ah, poa poa, nimekuona.
Yaani ndio umetokea tuseme.
Hamna.
Ndio umetokea.
Niko barabarani, mimi sikwambia kama niko huko mbele.
Na huko mbele nimevalieje?
Umevaa sijui kama ni t-shirt hiyo ndani cheupe.
Unajua kumpata msanii siku hizi imekuwa tabu sana, ndio maana unaona uongo mwingi alafu ukweli kidogo. Sasa leo tutajua kama ni uongo ama ni ukweli. Mimi ni 911 na niko na mzee mzima Abako. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Okay.
Siku nyingi sana au sio?
Yeah.
Skendo nyingi kitaani mzee, kwamba umetoka kule manyumbani nini, umetoka sasa hivi GM. Hii ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Ni kweli.
Yeah.
Ila mimi napenda kitu kimoja tujue, tuwaweke wazi watazamaji wetu wa Alobo Vibes TV pia. Wewe hivi kwa kawaida wewe ni mnafiki kabisa?
Hamna.
Sio mnafiki.
Yeah.
Unapenda ukweli.
Yeah.
Siku moja kama unadanganya kwenye simu.
Hamna, sitakudanganya bro.
Unadanganya.
Nimekwambia kweli.
Unajua tulikuwa kwenye kamera pale na nikawa na rekodi kabisa maongezi yako yanatokea mwanzoni kule.
Yeah.
Ulipokuwa unatukunja.
Hamna, mimi nilikuwepo, sema tu nilikuwa kidogo kidogo, maana nilikuwepo sokoni.
Okay, labda sababu zilizopelekea wewe kutoka GM pale ilikuwa nini?
Sababu zenyewe tuseme tu kwamba nilianza kubaguliwa kwenye kundi, kwa nikajikuta kwamba sina siwezi nikaishi sehemu kama hiyo, ikabidi tu nitoke zangu. Yeah.
Umekuwa ni mtu ambaye unatoka sana na umetoka GM kwa Nyago, kwa KD pia ni hivyo hivyo. Kwa nini kila siku ni wewe?
Kwa Nyago mimi sijatoka. Na sababu ya kutoka kwa Nyago mimi siwezi nikajua. Maana mimi nitoka zangu nikasafiri, nilipofika kule mimi nilipewa habari tu kwamba sijui kwenye kundi umetolewa. Nikamwambia shida nini, wote hawajaniambia. Ya, kwa kule mimi siwezi nikajua shida nini. Na hapa mimi shida ya kutoka hapa ni kusema kwamba ilikuja kutokea nini, niliona watu wanaanza kunibagua ni kwenye kundi. Kwa hiyo ikabidi nitoke zangu tu nijitafute mwenyewe.
Labda walikuwa wanakubagua kiaje? Maana kuna kubaguliwa kwamba upewi kazi, alafu kuna ile kubaguliwa kwamba yani uhusishwi kwa jambo lolote kwenye kundi, kama vile mwanakundi
Yeah. Yeah, nilikuwa sihusishwi yani kwenye kazi yote. Maana kuna kazi ilikuja hapo Jackson kazi kipya. Nilikuja kusikia tu nyimbo imeshatoka studio. Kwa hiyo nikaja kuona ina maana mimi hivi na hivi, kaona fresh haina noma. Akapanga nyingine ya kwenda huko sijui nani. Nikakaushia tu nikaona fresh unyama. Nitafanya mwenyewe.
utafanya mwenyewe.
Yeah.
Labda kuchukua hatua kwamba uwasogelee, uangalie kwamba wazee, mbona sielewi, mbona kama vile mnaniweka kando mwanenu, inakuwaje
Mimi cha kwanza nilimuuliza Gizi. Nilimuuliza Gizi hakuniambia chochote. Unajua Gizi ni mtu ambaye yani waga haambiliki. Kwa ni ile kitu tu kwamba akiamua kitu waga anafanya anavyojisikia Gizi mwenyewe. Yeah.
hivi? Kati ya Riz, sawa, Riz Khan na nduguyo pale KD, yupo unamweza?
Kumweza kivipi?
Yupo tunamweza kwamba unaweza kuishi naye vizuri
Naweza kuishi nao wote.
wote?
Yeah.
Kwa sasa kati ya aliyeanza kukutenga ni wahusika wenzako ama ni management?
Mpaka wasanii wafike kunitenga mimi, ni kwanza management imewafanya wanitenge mimi. Mimi siwezi nikasema kwamba ni wasanii, hapana. Maana manager ndio inafanyaga mtu aanze kumtenga mtu. Sio kwamba ile tu msanii, wasanii wanaanza kunitenga mimi ndio bosi mwenyewe akubali. Si mwenyewe anauliza kwanza shida nini, ananifuata mwenyewe inbox anauliza shida nini. Ila ni kwamba wajaja wamekaushia tu wote. Nikaja kuona kwamba ni kitu kimetoka kwa bosi.
Jumamosi unakwenda kuachia track yako nyingine na unahisi kwamba ni mapokezi mazuri ambayo sasa hivi unapokea, umeanza kuwa mtu wa back to back.
Yeah, lazima mapokezi yatakuwa mazuri na yapo mazuri. Kwa nashukuru watu mpaka sasa hivi wananisupport na wanazidi kuona kazi zangu nzuri sana.
Management tayari sasa hivi bado ni nguvu zako binafsi au nguvu za maokoto?
Amna management yangu. Yeah. Yeah.
Maokoto tu.
Hivi kwa siku unapokea DM ngapi kwa siku, ni message ngapi?
Waga nyingi. Ya sema yani nyingi sana mpaka zingine waga sijibu.
Hayo maokoto sasa unayapataje? Au ni zile hongo za mademu nini Marekani kuzimikia sana nini? Inakuwaje hapo?
Ya mimi waga na mke wangu Marekani ndio waga ananisaidia kidogo kidogo kile kuingia studio kufanya hivi. Waga naye Marekani.
Waga anakusaidia.
Yeah.
Waga anakusupport kwa kila kitu.
Hey, kwa kila kitu ile kusema kwamba kuingia studio, kurekodi nyimbo, video, waga ananisaidia. Yeah.
Kwa hiyo tuseme yeye ndio manager aiza bosi sasa hivi.
Hamna, sio boss, sio manager. Kwa sababu yeye mwenyewe tukimwangalia sasa hivi hana kazi, ana kadi ya benki. Kwa hiyo ni ile yani akipata tu kidogo lazima niangalie na mimi, si unajua ni kazi. Afu anapenda kazi yangu. Yeah.
Hivi hajawahi kusikia kama ile, unajua wanawake wana wivu sana. Hajawahi kupata ile wivu kwamba hey, baby sasa wewe nakusupport lakini inakuwaje wale wengine wakiwa wanakusupport kule inakuwaje?
Lazima, alafu ana wivu sana. Yeah.
Shemeji yetu ana wivu au sio?
Yeah.
Lakini kikazi vipi? Haweki wivu sana pale?
Waga naweka vivu. Yaani sisemi kwa sababu ni kazi. Kwa hiyo kama ni kazi vile mimi waga namuangalia tu namcheki namwambia tulia, ni kazi, unajua ni kazi. Yeah, nikimwambia vile waga anatulia, sema ni mtu muelewa sana.
Labda tutarajie mambo mangapi kutoka kwa mzee mzima Abako?
Vitu ni vikali, yani vitu ni vingi sana nafanya, soon tu mtakuwa mnaona. Kwa support tu ndio kitu cha muhimu sana.
Niliwahi kupita status ya Nyago nikamkuta ameposti pale. Ameweka kabisa kazi yako pale. Oya, Nyago na jambo lake pale. Feelings zako zilikuwaje? Maana before mliwahi kumtupia maneno machafu. Sasa leo hii mshikaji kakusaidia. Unajisikiaje?
Ah, ni vizuri sana. Kwanza support nzuri sana. Mimi nikafikiri kwamba hawezi akafanya vile kwa sababu ni mtu ambaye kundi ambao nilikuwepo walikuwa waelewani na jamaa fulani pale kwenye kundi. Kwa hiyo nikafikiri kwamba hata kazi yangu moja yoyote ile aweze akasupport. Ila nilipenda sana kwa sababu niliona kazi yangu ameweka status, nilipenda sana.
Mwanzoni umeniambia kwamba wewe ni mkweli, si ndio?
Yeah.
Uwaga udanganyi.
Ndio.
Hivi nikupe nafasi tumkosoe Rizkani kwa yale anayoyafanya. Tunamkosoa vipi?
Ah, mimi namwambia tu kwamba ni kujirekebisha kwanza. Unajua maneno mengi sio vizuri. Inabidi unafanya kazi ili watu wakuelewe. Sio unaongea sana ili watu wakuelewe, hapana. Yeah, inabidi unafanya kazi ili watu wakuelewe, sio kuongea sana.
Hivi kile kiato kweli kilichomwa au ndo kiki tuseme, au maneno mengi kuliko kazi?
Nilipofika pale mimi nilikuta ndo moto unaanza kuzima. Kwa mimi sikuwepo.
Ila vile viatu Balenciaga nimefuatilia OG yake kabisa ambao anaichukua kwa 300,000 inakuja na vyuma. Vile vyuma vile zile nembo zile. Sasa inakuwaje pale hadi chuma kimeungua kwenye moto kweli wa kawaida kama ule kweli, sawa? Inakuwaje chuma kikaungua pale?
Ah, mimi sijui, sema nimefika tu nimekuta wanazima zima moto pale kuni kuni fulani ya.
Au unafunika tu na wewe?
Hamna, mimi sikuwepo kweli.
Ukwepo.
Sikudanganya, sikuwepo.
Walikuwa wenyewe wawili.
Yeah.
Kama kawaida kutenga tu.
Hamna, sio kunitenga. Yaani kipindi kile sisi tulikuwa sawa. Kwanza tuseme hatukuwa sawa. Ila niseme tu kwamba ile ilikuwa sherehe ya KD Mnyama. Kwa hiyo ilibidi tuzurie wote kama Grand Music. Sema nilitaka niwasupport kama ndugu zangu tu. Unajua ile ilikuwa ni kundi afu tulikuwa tunapendana sana. Yeah, kwa hiyo ikabidi niwasupport tu kwa vile ilivyotokea pale kutoka performance ikabidi nitoke kwenda kuangalia kina KD, maana tulitoka pale kila mtu akaenda kivyake. Kwa hiyo ikabidi niende kumtafuta KD, maana nilikuwa na issue naye.
Hivi mara ya mwisho kuwasiliana na Oya, nipo kwenye exclusive. Mara ya mwisho kuwasiliana na mzee mzima KD Mnyama ilikuwa ni lini?
Waga nawasiliana naye sana. Alafu nyumbani waga nafika nyumbani kwao, yeye pia waga nyumbani kwetu anafika sana tu. Yeah.
Hamna unoko kabisa.
Ah, sio ndugu bwana. Si ndugu, yani ndugu kabisa, ndugu yani.
Hivi kwa Rizkani vipi?
Kwa riziki waga nafikaga lakini sio sana.
Hivi kipindi Rizkani anaanza zile tabia za kuongea sana kwenye media, wewe ulikuwa unajisikiaje?
Ah, cha kwanza nilikuwa najisikia fresh kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatafuta jina. Yeah, ila kwa sababu niweza nikamwambia aache.
Jina analo sio?
Yeah, kwa sababu yuko poa.
Afanye kazi.
Eh, afanye kazi sasa.
Afanye kazi aingie mjini.
Yeah.
Asikae kae tu kwenye midomo mitandaoni nini. Bwana.
Hamna yale, acha na.
Anyway, neno moja kwa wasanii upcoming ambao wanakuja, ukiitoa mbali tukimwacha founder pembeni, lakini kwa wale ambao wanakuja sasa hivi, unawaambia nini?
Yeah, mimi niwaambie tu kwamba apambane kama alivyopambana na mdogo wetu sasa hivi ametoka yuko mbali sana na hapa. Wasije wakatuangalia sisi. Na ikawezekana hata watuangalie sisi fresh tu kwa sababu ni sisi ambao tumeanza muziki na mpaka sasa hivi tunaendelea na muziki. Kwa hiyo kuna vitu vya kuiga na vitu vingine vya kuiga watu wengine.
Wewe ulipokeaje baada ya dogo kuona ametusua? Ulipokeaje hiyo? Ukasema da, angekuwa mimi hivi.
Ah, vizuri sana bro. Hakuna
Uvishe wazi fatua founder sasa hivi papo, unaweza ukamshauri nini? Unaweza ukaplan nini kwamba ndo nimeshafika kwa Diamond WCB hapa, nafanyeje hapa?
Ah, lazima afanye kazi kubwa. Fanya kazi kubwa sana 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 tu ili nikubalike zaidi.
Yeah.
Wewe unahisi ni kipi kinahitajika kufanyika kwenye muziki wa hapa ili tuweze kuendelea mbele?
Muziki wa hapa kufanya tu kama tulivyo tunafanya, tuseme kwamba kusoweti kwamba usipoimba Kibembe ndio utotoka, hapana. Usipoimba Kiswahili utotoka. Hapana, ile mimi nashauri tu kwamba tunaimba vyote. Maana kunako kujaga riziki ya mtu, mtu ajuagi. Kwa kama ilivyokuja kwa dogo wetu hapo. Alikuwa ajui, ndio kama itakavyokuja kwangu na kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunaimba vyote.
Ila kipaji kipo.
Kipaji kipo sana.
Nyota ipo.
Yeah.
Uchawi mwingi.
Amna.
Wewe unaamini kwenye uchawi?
Amna.
Hauamini.
Maana sijawahi kufanya uchawi.
Hujawahi kuroga. Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Una lipi la kuambia mashabiki zako pia wanaokutazama right here, lakini pia na wanao kuangalia hivi punde kupitia Alobo Vibes TV?
Ya, mimi niwaambie tu kwamba Jumamosi kuna kazi yangu na posti, alafu nahitaji support sana, maana wao bila mimi, yani mimi bila wao mimi siwezi. Kwa hiyo nahitaji sana support yao sana. Alafu wazidi kutufuatilia, wazidi kufuatilia Alobo Vibe, maana vizuri sana watavipata hapa na watazidi kuvipata hapa. Kwa hiyo wasisahau kusubscribe, comment na kulike. Kazi iende.
Waga tunasema hatuna mbambamba wala haturingi, na hivi punde umeweza kumsikia mshikaji amefunguka mambo mengi sana ambayo tulikuwa tuyajui before. Nyuma ya kamera cha Upole 121. Bye bye.